Nafuu kabisa, hatuna gharama kubwa. Cha msingi tunataka upendeze, ukitokea yani ufurahi, kwa sababu harusi ni kitu ambacho kinakuja mara moja kwenye maisha yako. Hata kama ikitokea mnaachana utaolewa tena, lakini kinatokea mara moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatamani ukifanye kwa ukubwa, kiwe ni kumbukumbu nzuri kwenye maisha yako. Kwa hiyo sisi tunakupa hiyo kwa bei rahisi kabisa, lakini unakuwa wow, yani unapendeza. Kwa hiyo bei zetu sio, yani hazitishi, ni za kawaida sana.
Tumeliona leo, umewashtua watu wengi sana leo, umekuja umevalia shera, watu wakajua kwamba unaenda kufunga ndoa, labda ni harusi, ni shughuli kubwa. Kwa nini labda limefanyika ile ambalo tumeliona?
Kwanza labda nianze kujitambulisha.
Yes.
Irene Uwoya, msanii, lakini ni balozi wa Liz Palace na hii mpya Liz Palace Wedding Mall. Na tunaiita mall kwa sababu inahusika na kila kitu ambacho kinahusiana na harusi. Na kama mnavyoniona leo nimevalia gauni la harusi kuonyesha kwamba ndio vitu ambavyo tunadili navyo hapa. Yes.
Video zako ambazo zilionyesha kwamba ulikuwa ni Tanga, watu wanadai kwamba ni Tanga japokuwa kuna story ambazo hazijawekwa wazi. Bwana harusi yuko wapi? Na tutegemea kwenye gari ungekuwa naye, labda tumekuona umekuja peke yako na wapambe wako.
Bwana harusi yupo.
Yuko wapi?
Yupo anakuja.
Ha?
Yuko njiani anakuja. Na ile tulitaka kuonyesha kwamba ndio vitu ambavyo tunavifanya hapa Liz Wedding Mall, kwamba tuna shoot. Mtu akiwa na harusi yake tuna uwezo wa kumshutia harusi yake kila kitu. Tuna uwezo wa kumtengenezea, yani kumplania kila kitu kuanzia mwanzo, kuanzia anaenda kanisani mpaka anamaliza shughuli yake. Vyote tunavifanya. Ndio ilikuwa nia na dhumuni ya ile kitu tulichokifanya. Kwa hiyo Liz Palace Wedding Mall tuna mpendezesha bi harusi, tunamvalisha mwanzo hadi mwisho, maids, bwana harusi na kila kitu. Yes.
Warembo wako wengi sana, labda unadhani kwa nini Liz Payless ameamua kumchagua Irene Uwoya aweze kuwa moja kati ya balozi ambao wanamtangazia bidhaa zake?
Nadhani sifa na vigezo viko hivyo. Na kama tulivyoanza kufungua duka letu la kwanza, na tuna mwendelezo wa maduka mengi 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 mengi. Kwa hiyo ilipokuja ile la pili ikaendelea kuwa hivyo, na uzuri tunafanya kazi kwa kushirikiana vizuri, trust na ushirikiano. Yeah.
Ilikuwaje rahisi kwa Liz kuja kwako na kukuapproach sasa kufanya naye kazi kwa mara ya pili? Kwa sababu ya kwanza tuliona Liz Payless ile ya kwanza ambayo ilizinduliwa pia ulifanya naye kazi, hii ya pili pia kazi yako ilikuwa bora zaidi, ndio maana ameamua kukufuata tena.
Nadhani jibu unalo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.